Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Philip Mpango ametoa wito kwa Watanzania hususan vijana kujiepusha na kutoa figo zao kwa ajili ya kufanya biashara ili kuepuka madhara makubwa yanayoweza kujitokeza hapo baadaye. Makamu wa Rais amesema hayo akiwa ziarani mkoani Ruvuma mara baada ya kuzindua jengo la kutolea huduma za usafishaji figo lililopo katika hospitali ya Rufaa Mtakatifu Joseph Peramiho. Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Philip Mpango amesema tabia hiyo inaweza kuhatarisha maisha ya mwanadamu hususan pale figo iliyobaki inaposhindwa kufanya kazi, ambapo ametoa rai kwa Watanzania kujenga tabia ya kupima afya walau mara moja kwa mwaka ili kuepukana na hatari za maradhi kufikia hatua mbaya zaidi. Amewataka watu kuachana na ulaji usiofaa, unywaji wa pombe kupitiliza, pamoja na kuhimiza kufanya mazoezi kuepukana na hali hiyo. Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Philip Mpango amewataka pia viongozi na wataalamu wa afya kuendelea kutoa elimu ya namna ugonjwa huo unavyopatikana ili kuwasaidia wananchi kuepukana na ugonjwa huo. Ni taarifa kutoka huko mkoani Ruvuma. Tena makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Philip Mpango ametoa wito kwa Watanzania hususan vijana kujiepusha na kutoa figo zao kwa ajili ya kufanya biashara ili kuepuka madhara makubwa yanayoweza kujitokeza hapo baadaye. Na waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira Daktari Suleiman Said Jafo amezindua kiwanda cha Julovan Recycling Limited kilichopo kata Mtoni wilaya ya Temeke na kuhimiza kuunga mkono kampuni hiyo katika jitihada zake za kufanya biashara ya usimamizi wa taka. Daktari Jafo alipongeza juhudi za kampuni katika usimamizi wa mazingira na jukumu lake katika kukuza mustakabali safi endelevu kwa taifa na kusema kuwa serikali inaunga mkono kwa dhati Juvolan Recycling Limited ikiahidi kuendelea kuisaidia kampuni hiyo katika jitihada zake za kukabiliana na changamoto za usimamizi wa taka hapa nchini. Sherehe ya ufunguzi wa Juvolan Recycling Limited ilihudhuriwa na viongozi mashuhuri kutoka sekta mbalimbali ikiwemo maafisa wa serikali, wazalendo wa mazingira na viongozi wa viwanda na kujionea miundombinu ya kisasa ya kampuni hiyo ya usindikaji taka na teknolojia ya kisasa kwa ajili ya kuleta mabadiliko chanya katika mazoea ya usimamizi wa taka. Waziri Suleiman Jafo amesema Juvolan Recycling Limited imeanzisha safari yake huku ikiwa na hakikisho la ushirikiano kutoka serikalini, ikilenga kufanya kazi kwa pamoja kati ya sekta binafsi na umma ili kufikia usuluhisho endelevu la usimamizi wa taka. Daktari Suleiman Jafo aliongeza kuwa jiji la Dar es Salaam linazalisha kati ya tani 6,000 hadi 7,000 za taka kwa siku. Lakini jambo la kushangaza ni kwamba kiwanda hicho cha Juvolan Recycling Limited kinakabiliwa na changamoto kubwa ya kukosa vibali vya kupata taka kama malighafi katika dampo la Pugu Kinyamwezi, wakati kimeelekeza sheria ya nchi na kukidhi vigezo vya mazingira, na ndiyo maana ilikuwa rahisi kupata cheti cha mazingira kinachotolewa na ofisi yake hiyo. Aliwahimiza taasisi nyingine za serikali kuunga mkono kampuni hiyo. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais muungano na mazingira Daktari Suleiman Said Jafo amezindua kiwanda cha Juvolan Recycling Limited kilichopo kata ya Mtoni wilaya ya Temeke na kuhimiza kikiungwa mkono na kampuni hiyo katika jitihada zake za kufanya biashara ya usimamizi wa taka. Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Philip Mpango ametoa wito kwa Watanzania kujijengea utamaduni wa kuandika wosia mapema kabla hawajafariki ili kuepusha migogoro ya kifamilia inayotokea pindi mwanafamilia mmoja anapofariki na kuacha imani kuwa kuandika wosia ni kujitabiria kifo. Daktari Philip Mpango amesema kuna migogoro mingi ya mirathi inayotokana na watu wengi kutokuandika wosia wakiwa hai, hali inayochangiwa na imani ya miongoni mwa jamii kuwa kuandika wosia ni kujitabiria kifo, ambapo ameelekeza Wizara ya Katiba na Sheria na Ofisi ya Ukabidhi Wosia Mkuu kuongeza jitihada za kutoa elimu kuhusu uandaaji wa wosia na masuala ya mirathi kwa ujumla. Makamu wa Rais amesema hayo Julai 22 mwaka 2023 wakati akizindua kampeni ya kitaifa ya misaada ya kisheria ya Mama Samia, Mama Samia Legal Aid Campaign kwa mkoa wa Ruvuma, uzinduzi uliofanyika katika uwanja wa Majimaji uliopo Songea mkoani humo, ambapo amesema kampeni hiyo inapaswa kutoa elimu ya kutosha kuhusu taratibu za kufuata ili kupata haki na itoe kipaumbele katika kutoa elimu kuhusu haki za watu wenye ulemavu.
Kwa upande wake, Waziri wa Katiba na Sheria Daktari Damas Ndumbaro amesema kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia ni mkakati unaotekeleza maono ya Daktari Samia Suluhu Hassan mwenye lengo la kuongeza uelewa wa sheria na haki za binadamu kwa wananchi wake, hususan wanawake na watoto na makundi maalum. Ni taarifa kutoka huko Ruvuma. Hatimaye makamu wa rais ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Philip Mpango ametoa wito kwa Watanzania kujijengea utamaduni wa kuandika wosia mapema kabla hawajafariki ili kuepushana na migogoro ya kifamilia inayotokea pindi mwanafamilia mmoja anapofariki na kuacha imani kuwa kuandika wosia ni kujitabiria ya kifo. Na klabu ya Simba Sports Club imetangaza rasmi kumrejesha Luis Jose Miquissone Konde raia wa Msumbiji katika kikosi chao kwa mkataba wa miaka 2. Jose Miquissone amejiunga na Simba Sports Club kama mchezaji huru baada ya kuondoka Simba Sports Club mwaka 2021 na kujiunga na El Ahly ya Misri kwa mkataba wa miaka 4, ila amevunja mkataba na El Ahly baada ya kukosa nafasi ya kucheza. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye klabu ya Simba Sports Club imetangaza rasmi kumrejesha Luis Jose Miquissone Konde Boy raia wa Msumbiji katika kikosi chao kwa mkataba wa miaka 2.